Mapinduzi mkoa wa Mbeya chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mwenyekiti Patrick Mwalunenge kimeshirikiana na timu ya madaktari bingwa kutoka hospitali ya Muhimbili kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa wenye matatizo mbalimbali kama wataalamu walivyotoa ufafanuzi, magonjwa ya mifumo ya fahamu. Dhamira ya chama chetu ni kuhakikisha kwamba tunawasaidia watu hawa kama ilivyo kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ibara ya 82 imeeleza vizuri sana namna chama kitakavyojipanga kuboresha huduma ya afya na hasa hizi huduma za kibobezi. Sasa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, yeye ameingia na dhana pamoja na jukumu kubwa la chama kuagiza serikali, lakini yeye amejipambanua kuagiza na moja kwa moja kutekeleza. Lakini bado amenipa maelekezo kuwatangazia wanambeya wote kutoka wilaya zote, kwa yule ambaye atashindwa kabisa kumudu gharama za matibabu, yeye amesema kwamba chama chini ya utawala wake atatoa hizo gharama kwa wale ambao hawana uwezo kabisa, lakini kwa wale ambao wana uwezo waje, gharama hizo watazipata kwa gharama nafuu sana. Dhamira ni hiyo tu kwamba chama tumejikita pamoja na kutoa maelekezo, sasa tunaenda kutekeleza. Lakini huu ni upendo wa dhati kwa wananchi wetu kwamba tusiishie tu kusema mambo mengine, hata kwenye afya pia tuguse. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote kutoka viunga vyote vya mkoa wa Mbeya kwenye wilaya zote mjitokeze. Lakini pia mwenyekiti ameahidi hapa, ratiba iliyopo ni siku 4, lakini akasema kama watu watakuwa wengi, basi yeye Mungu amjalie anaweza kaongeza kutoa sehemu ya fedha ili kuongeza muda wa wao kukaa Mbeya. Nilichotaka kuweka vizuri wana Mbeya tujue kwamba tumempata kiongozi mahiri mwenye upendo na wana Mbeya anayetembea kwenye maono ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kuwasaidia na kuwahudumia wananchi, na yeye amedhihirisha kwa matendo. Nashukuru sana.